Mswada wa fedha umeweza kupandishwa, ndio maana wamejitokeza kupinga suala hili. Na kama tunavyoona leo ni siku ya nne, leo ni siku ya nne kama sikosei, na pia vile vile wamekuja vikali, wanapinga kwa sababu hata kwa serikali bungeni pale wanaona kwamba wametia sahihi mswada huu, lakini bado wakazi wa Kenya wanapinga vikali suala hili. Na kama tunavyoona vijana wamejitokeza kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Yote hii ni kwa umoja wao ndio ambao kwamba umeweza kuwaleta pamoja vijana hawa. Waoneshe moja kwa moja, acha tuwapelekee uongozo huo ambao kwamba unaendelea sasa hivi.
Unga imepanda.
Wasemaje kuhusu suala hili?
Reject.
Yes, you just talk.
Yeah, nimesikia Dibubu akisema reject finance bill.
Yeah.
Hiyo kitu imetumiza kabisa kama Wakenya.
Ndio.
Reject!
Mimi kama kijana, yani hata ukiniangalia miaka yangu nakaa kama mzee. Yani kazi zimekuwa kazi ni za wazee. Sisi vijana kwani tulimkosea wapi? Alikuja akatudanganya, akatuambia maisha anatutoa bottom up, anatupeleka up. Saizi angalia, serikali si ya mama mboga.
Na haya ni maoni haya, hiyo ni hawa ni baadhi ya vijana ambao kwamba maandamano kama tunavyoona vile ambavyo kama tunaenda ni maandamano ya kupinga mswada wa finance bill ambapo kwamba ilikuwa imetangazwa tangu majuzi, lakini vijana na pia vile vile Wakenya kwa ujumla wanapinga vikali suala hilo, kwani ni wanasema linawaumiza kama wakazi, linawaumiza vikali. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba shughuli zinaendelea mpaka sasa. Ni maandamano ya wale vijana kutoka kaunti ya Mombasa, ndio maandamano haya nayo pia yanaendelea sasa hivi. Na wacha tutafute moja kwa moja tuangalie ni vijana ambao kwamba wanapinga vikali suala hili. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Wewe kama kijana Rizo, wewe kama kijana waliona vipi suala hili la finance bill?
Gen Z kama sisi Gen Z tunafinyiliwa sana.
Ndio.
Tumetaka kuandamana kwa sababu tunakuambia wa MPs wetu watufanyie maisha kidogo, washushe bei chini, sio watuongezee juu.
Mimi naumia, mbona apandishe bei ya padi kwa nini?
Haya maandamano.
Ruto ataenda asubuhi mbichi Pampers. Kwa hiyo nisinyeshe, nisizae. Kisa ni mwanaume huyo mwenyekiti, hicho kitu atakiacha. Wewe Ruto, Ruto nakulaani Ruto. Ruto nimekupa laana. Mimi kama kijana, wewe.
Why between my period you are passing around?
Mimi kama vile
Why between my giving birth you are passing around?
oya kama
Hutaki tuzae, hutaki tukuwa na periods. Hataki hata tunyeshe jamani, aje, aje. Yawa, lazima bei ya padi irudishwe nyuma ama vipi?
Mimi ndo kioo cha jamii. Watu wengi sana wananiangalia na nikinyamaza mimi watanyamaza wengi sana. Kwa hivyo sauti yangu ni muhimu sana kwa siku ya leo. Ruto must go.
Ruto must go.
Ngoja, ni kwa nini wasema Ruto must go?
Jamaa amefanya maisha magumu hapa, watu wana hali ngumu sana. Najua hiyo akipandisha bei itakuwaje? Itakuwaje? Maisha itakuwaje? Tutakula mchanga? Tutakula mchanga? Yani mwizi tunasema Ruto must go. Hatumtaki. Ruto must go.
Mswada huu ambao kwamba wa fedha ambao kwamba wauona onela vipi sasa?
Mimi naona hii Kenya iuzwe hii.
Naam.
Iuzwe, kila mtu apewe chake, tukafe mbele.
Na ni kwa nini wasema hivyo?
Mimi nasema manake maisha magumu.
Ndio.
Tulala njaa.
Naam.
Huyu rais sijui avuta vitu gani huyu. Sawa bwana.
Naam.
Sasa hii mafuta hatuwezi yani kupika kwa tafash.
Ni kweli na. Ni kweli, aha.
Sawa bro.
Ndio.
Wacha niendelee na safari bro.
Sasa na vipi wewe kama
Your finance bill has to be rejected as a whole. We don't want amendment.
Yes.
We don't want this bullshit.
Naam.
The people are overtaxed.
Yep.
The economy is dead. First, they took the port away, all the port services. They just say they brought it back after everybody has signed agreement with the railway station, with the railway line. So there is no benefit. It has to be rejected totally, and then they draft something, not amendment here and there, and then under it wanapitiza kitu.
Okay, shukran sana.
Yes. Sawa.
Sasa thanks sana. Inshallah on Sunday.
Yes. Vipi kuhusu hili suala la kuongezwa kwa hii finance bill ambayo kwamba iko sahihi on trending?
Of course ni jambo ambalo haliridhishi, haswa kwetu sisi wafanyabiashara twaumia.
Naam. Naam. Naam, ya kuumiza vipi wewe kama mfanyabiashara?
Yaniumiza kuwa vitu vyote vimepanda bei.
Yeah. Oh,
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu, mpenzi mtazamaji, ni vijana ambao wamejitokeza kwa wingi ili kuandamana kutokana na mswada wa bajeti ambao umeweza kupitishwa kwa mara ya pili kama nilivyokueleza. Sasa ni mara ya pili tangia mswada huu wa bajeti uweze kupitishwa, na tunajua kwamba ukipitishwa mara ya tatu basi itakuwa imeenda kukuwa amended, ambayo pia ikiwa amended basi itakuwa mswada huo wa fedha umeweza kupitishwa wa mwaka 2024/25. Kwa hiyo vijana hawa wamejitokeza kwa wingi kuweza kuandamana. Hii ni siku ya tatu wakiwa barabarani wakiweza kuandamana, na ni maandamano ya amani, wakiweza kuandamana kuhusiana na swala hili la mswada wa fedha ambao, na ukiangalia nyuma yangu wamejitokeza waume kwa wanawake, na hamna mtu yote mkubwa, ni tu vijana wadogo ambao wamejitokeza wakaamua ni lazima wafikishe.
Shukisha mkate Ruto, shukisha mkate Ruto. Mbona nisizae? Nisinyeshe Ruto. Inaniuma mimi kama Mkenya, kama mwanamke inaniuma Ruto.
Serikali jamani, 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 naumia. Hakuna pesa, hakuna ajira. Ajira ni kwa wazee, hiyo ni haki. Naam, mpenzi mtazamaji,
wewe kama kijana Mombasa, walionaje hili suala la kuongezwa kwa ama bajeti ya fedha?
I think kitu cha kwanza nataka kusema hivi, sisi kama vijana, this is a good opportunity kwa sisi vijana kuingilia maswala kama haya. Maswala kama haya zamani yalichukuliwa ni watu wakubwa zaidi wenye kushughulika mambo kama haya, but this time this is an awakening from the youth, especially youth across the country ambao wameinuka na wamedecide hili swala in true of the matter ina affect kila mwananchi na kila youth ana haki ya kupick it the way he wants. Okay, hili swala basically kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye hii finance bill ya, na kuna vitu ambavyo vimefichwa na kuna vitu ambavyo viko dhahiri. So our main focus is supposed to be on all things, yeah. Our message is very clear. We don't want any amendment, yeah. Tunataka the entire finance bill ikuwe removed. That's our message. We don't want, we want it completely out of the table. Thank you very much.
Manze, si tunakuomba man, tuangalie, si tunaumia. Hii bili ikipita manze, si tunaisha. Mimi mwenyewe shule naacha. Sasa natishiwa, naambiwa oh, ya kijana hakuna pesa, itabidi usimamishe kwanza uhaso. Nashindwa sana, naanza wapi manze? Life ni hard man. Serikali tusikieni. And we hate stopping this until you hear our voices.
Mimi nataka kuambia ujumbe mmoja.
Inshallah.
Kwa majina nafahamika kama Presenter Athman, presenter wa kitaa. Hii serikali vile inavyotupeleka, mambo yakiendelea hivi tutawekewa taksi ya kupumua. Kwa hiyo nataka niwaambie vijana wenzangu wote hapa Mombasa, hili jambo linatuathiri kila mmoja.
Kweli. Hey!
Wewe ukikaa huko nyumbani kwenye makochi ama ukikaa ukisema hili jambo lina mwanasiasa fulani ama lina mtu fulani, wewe ni mjinga.
Wengi
Hakikisha siku ya Jumanne hapa Mombasa tunakwenda kuonyesha watu ya kwamba Mombasa, yes we can. Na sisi kama wana Mombasa tunasema we fight against the finance bill.
tunaweza.
Tukutane siku ya Jumanne na Mungu awabariki nyote, asanteni.
Mapolisi, mapolisi msisahau tear gas. Mapolisi msisahau tear gas.
Mimi kama mwanamke Ruto nakuuliza swali Ruto, mimi nisinyeshe, nisizae?
Ulize.
Kwa nini Ruto nisizae? Mwenye bado mbiti mbiti.
Anza kuongea.
Wase one meeting, kujeni tuelewane. First and foremost, thank you so much guys for showing up. We do not take this for granted. We do not take this for granted. Oh, tunapiga kelele.
yes, okay, it's okay.
Yeah, we do not take your time for granted. Mumekuja, mumejitokeza. Watu walicancel last minute but still tumepata namba na tukafika hapa. Asanteni kwa kuja. Saizi ni 5 already na tunaruhusiwa kupicket kuanzia 8 to 4 kwa wale ambao wanaelewa, sawa. So saizi hatutaki kupatia hao wase sababu waumize any of us, and that's why tunasema tutamalizia hapa. Tutaanza na ku To pay a vigil for the guys that were killed yesterday in Nairobi, just to show our respect and telling them that we are doing this because of them and we're not going to tire. Now, haijalishi how many of us they are going to kill. We as the youths, we are out here and we are going to do this to the end. Sawa? Yes. Na sasa, before we hold the vigil, we are just going to pass a communication on Tuesday. On Tuesday, tutapumzika kesho ni Saturday, tupumzike Sunday, tupumzike Monday. Tuesday kuja na mapema. Tutapitisha posters, tutaangalia counties zingine zime decide on what time so that tufanye this thing in unity. Sisi wote the same time on Tuesday. On Monday actually we will pass the information. So utalala Monday kama unajua ni what time unafaa kukuja nje. But Pembe za Ndovu ndio meeting point. Time bado tuja agree. Time tuta communicate. But meeting point ni Pembe za Ndovu, na hiyo siku ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna no sasa.
Haya haya.
Haya, sawa. Okay, sawa. So that is it. That is it. Sasa kwa sasa tunaenda ku hold vigil. Let's pay a respect for the guys. Sawa.
Haya, tutulieni jamaa, tutulieni. Haya haya, zizi. Haya, Mombasa ye. Mombasa. Mombasa ye. Mombasa. Sisi kama vijana hapa Mombasa tumechoka kuumia, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka maisha magumu, kazi hamna, shida juu ya shida juu ya shida. Sasa mimi nataka kutoa ujumbe. Nataka kutoa ujumbe kwa wale ambao mpaka wapewe pesa ya jaba ndo waingie kwenye maandamano ama wapewe 200 200. Siku ya Jumanne, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tujitokezee kwa wingi bila ya kujali kabila, dini wala rangi. Sote ni kitu kimoja, na hii kitu ikipita itatuumiza sisi wote. Uko na kazi ama hauna, uko na familia ama hauna. Kwa hiyo Jumanne, hakikisha kama uko na mpoa wako njoo naye, kama uko na mtu wako njoo naye, hata yule ex ambaye umeachana naye. Sikia, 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 hata yule ex ambaye umeachana naye mwambie twende kwa sauti moja tukapinge finance bill. Asanteni.
Oya, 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 oya. Tulieni, tulieni. Guys, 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 guys. No guys, no guys. Kuja na candle on Tuesday. Kama unaweza nunua candle, njoo nayo. On Tuesday kama unaweza nunua candle yako, njoo nayo. Kama unaweza nunua ya watu wawili ama watu watatu ama watu wanne, njoo na candle. We are going to stand with our people. Mmoja wetu akiuawa, wametuua sisi wote, na tutasimama pamoja. See you on Tuesday.
Shika hii.